Kwanza nimempa pole tu kwa kama ndiyo yeye wa kwenda kukojoa kwenye choo kile, mkojo wa rangi ile. Bwana anataka dawa za UTI mumpe. You know what? Kitu kingine kilichonichekesha, kumbe mpaka sasa hivi bado anaenda hotelini, anaitwa na bwana kwenda kuliwa, alafu analazwa kwenye chumba single room. Baby girl, always mnalijua. Nikisema naenda kupiga picha hotelini, I book a suit, darling, because suit suits me. Ndio maana kitanda kilikuwa kidogo, utafikiri machela ya kubebea wagonjwa, alafu choo kiko kwa pembeni. Wewe how could you, baby girl, unalazwa chumba kama kile? How could you, darling? Hebu nenda sema na mganga wako dada yangu. Unaweza unapapana na Anko T, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga bado umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia nataka mbuzi, nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vimekuwa kuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya dada yangu. Ulinipigia hadi simu asubuhi, sijui nina bwana wangu anataka kule. Wewe una bwana wako kununulia nywele kwangu, mimi nataka ukojoe ukimbie. Maana kuna kukojoa kulala, kuna kukojoa ukakimbia. Wewe usije ukakojoa ukakimbia, nyoko rinyonyoko mafuta tawe. Una mtu wa kukununulia nywele kwangu mimi. Nikamwambia yeye nywele hiyo haipungui dola 3500. Walirudi. Dau lako nalijua. Dau lako mimi nalijua. Ukipewa 500,000 kakupendelea milioni ndio unalala siku tatu. Aje kununua nywele milioni 12 unataka ukimbie. Kitendo cha kuonesha kuwa unatumia choo cha namna ile. Wewe bwana wewe meyo. Eti umeenda umefanya hapa, ule ndio mkojo wako. Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu kile, wewe utakuwa una akili timamu? Unakojoaje vitu vya njano? Wewe anakushinda maji ya madafu. Dafu buku. Jamani wewe mtoto kunywa dafu buku. Utachoma kizazi bure, bado unakojoa na nilia mkojo wa njano. Kojo pwie tu. Hello, excuse you. Mkojo wako kadili na watu huko, dili na juisi za mua dada yangu, madafu usisahau dada yangu, kunywa maji kwa wakati. Mkojo ule ni dalili mbaya, utakuja kuunguza kizazi. Sasa mkojo ndio vile huko, pasinuke shumista, pasinuke humia, pasinuke shibia. Kwa nini pasinuke? Pananuka kwa sababu umeona kilichotoa mkojo. Na naomba hapa chini jamani mnitajie dawa za UTI.
Majukumu umeukataa wanaume, unataka kubanduliwa kama mimi, eti tushindane. Sasa unacho event juzi hujajaza. Mimi wewe naongea ukweli. Mimi sina tatizo na msanii yote. Wewe unajua umejaribu kujifanya kuwachukua marafiki zangu, wasanii wenzangu, kuweka karibu. Mganga ulikopo na ila sasa mimi nakurudia. Kamuulize mganga wako haja kutapeli. Sijui. Kwa ingekuwa wewe mganga unaye bebe. Nandy jana angekuja, Zuchu angekuja. Marafiki zako wangapi jana? Meza kuwa jaja mmoja. Shughuli unaonekana wewe na kisuti chako kimejaa maua kama bustani saa 6 mchana, afu muda wenyewe usomi. Umelewa unajiita bad bitch. Mkaka.
Sasa mpenda udaku mwenzangu, nafikiri umesikia kwa upande wa shoga almaarufu kama Anko T, ambaye pia na yeye ameweza kutoa yale ya moyoni kwenda kwa Gigy Money, na umemsikiliza kwa umakini. Hili ndo bifu ambalo hivi sasa limeweza kuingia, na huku pia Gigy Money kwa maelezo yake kama ulivyoweza kumsikia, ila tukalili ujumbe pia ambao waliweza kuacha Gigy Money kwa wanawake, akiweza kuwaomba kwamba wanawake hivi sasa wamekuwa wakimsapoti sana Anko T, yani wimbi kubwa la wanawake wamekuwa wakimsapoti sana Anko T. Sasa hebu fanya mfano, inatokea kwamba Anko T ndo angekuwa mtoto wako, basi kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi pia wanawake wajitafakari. Yani kwa hatua tunayofikiria ni kwamba sasa hivi Tanzania imekuwa ni nchi ambayo kwa mashoga hawana hofu, wanajiamini tena wanajiexpose kwenye mitandao ya kijamii na ni watu maarufu wanaosapotiwa, wanaopendwa. Kwa ni mambo ambayo hivi sasa kwa ushauri wa Gigy Money mara baada ya hii video ambayo aliweza kumjibu, lakini pia hakuishia hapo, pia nitatafutia video ambayo pia aliweza kuzungumza na kuwaomba pia wanawake waache kumsapoti huyu Anko T kwa sababu anaharibu jamii, lakini pia anapotosha jamii, haswa kwa vizazi ambavyo vinaangalia na vimekuwa vikitumia mitandao ya kijamii. Sasa sina la ziada, lakini cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media, the quality of tomorrow.